Wanasaikolojia na wataalam wa maisha ya mwanadamu huwa wanazungumza kwamba kuna mstari mwembamba sana unaotofautisha kati ya watu wanaofanikiwa na watu ambao kidogo tunawatafsiri kama hawajafanikiwa, ingawa tafsiri ya mafanikio haipimwi kwa mahali ama haipimwi kwa vitu tunavyoviona. Wakati mwingine inapimwa zaidi kwa aina ya utekelezaji na ufikiwaji wa malengo ambayo mtu anakuwa anajiwekea. Sasa moja kati ya vijana ambao unaweza ukapima kiwango chao cha mafanikio kutokana na anachokifanya basi ni Harmonize, kutokana na kile ambacho anakifanya. Juhudi na jitihada tuseme katika kazi yoyote ile unayoifanya lazima ionyeshe kwamba ni kwa kiasi gani unahitaji kitu fulani na kwa nguvu kiasi gani ulioiwekeza. Kwa mfano upande wa Harmonize ni miongoni mwa vijana ambao wanawaonyesha watu kwamba hiki anachokifanya anakihitaji, anakifanya kwa moyo wake na analazimisha kupata kile ambacho anakihitaji. Vijana ambao kwa umri huu wengi huwa wanapenda kurelax, kuenjoy, lakini Harmonize unaambiwa ni moja kati ya vijana ambao wanafanya kazi kupita kawaida. Kwa nini namzungumzia Harmonize katika nafasi hii? Je, ni jambo gani alilolifanya? Guess what? Tayari yeye hana muda wa kupumzika. Katoka katika usiku wa tuzo za BET, ni kama zimempa hasira zaidi, na hii ameithibitisha mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupita Insta story kwamba sasa ni kazi juu ya kazi. Tumemwona akiendelea kushoot video mpya, ameendelea kurekodi nyimbo mpya, na hii ni kuwaonyesha dhahiri kabisa mashabiki zake kwamba haina kuisha mpaka imeisha. Kuna ule usemi wa watoto wa mjini wanasema huwezi ukasema imeisha mpaka imeisha. Yes, yeye mwenyewe anaonyesha, anataka kuwaonyesha na kuwadhihirishia wazi kabisa kwamba kilichompeleka Marekani si kushangaa magorofa na maeneo mengi ya starehe, bali ni kuhakikisha mashabiki zake wanapata mziki mzuri, wanapata kazi nzuri, lakini pia hawakalishwi sana. Kuna maneno na mijadala mingi sana kwamba kidogo yuko frustrated kutokana na ukubwa wa Single Again. Nyimbo nyingine nyingi ambazo zinatolewa zimekuwa zina flop. Sasa nitakujia na ripoti mpya iliyotolewa na Boomplay kuhusiana na ngoma yake mpya ambayo inaitwa Morning Call, namna ambavyo imeendelea kufanya vizuri, lakini maandalizi ya album mpya ambayo yeye mwenyewe anasema tayari ilishakamilika na ni si album moja, ni zaidi ya album kibao ambazo yuko nazo ndani. Sasa kwa nini kazi juu ya kazi ameamua kuja nayo kipindi hiki Harmonize? Ikumbukwe tu tangu amekuwa Marekani ni miongoni mwa vijana ambao wamekuwa wakijituma na kuhakikisha wanaitangaza Bongo Flava vyema kabisa, lakini safari hii ameamua kuwapa kile ambacho wanastahili mashabiki zake. Nikikurejesha nyuma, kipindi akiwa Marekani Harmonize mwaka 2021 ndo kipindi ambacho aliachia album inaitwa High School ambayo ilifanya vizuri sana na ilikuwa na nyimbo nyingi kibao. Sina shaka na uwezo wa Harmonize, hiyo ni iko wazi, kila mmoja anafahamu ni mtunzi, mwandishi mzuri, mtengeneza melody mzuri kabisa, lakini pia ni actor vile vile, kwa sababu asilimia kubwa ya music video zake kwa sasa yeye mwenyewe anahusika kwa kiwango kikubwa sana katika kuzidirect. Mawazo yake hapo hapo, anahusika moja kwa moja katika kudirect na mambo kadha wa kadha yanayofanyika huko ndani. Lakini safari hii ahadi kubwa iliyotoka kutoka Konde Gang FC, hapa namzungumzia Chopa TZ, namzungumzia Jembe ni Jembe, namzungumzia Sam Chaupole, nazungumzia management nyingine akina kwa mfano meneja wa Ibra, Bwana Jose wa Mipango na watu kibao. Wamedokeza ujio mpya wa Harmonize na kwamba sasa ni kazi juu ya kazi. Nikukumbushe, Chopa TZ ni mshikaji wake ambaye aliacha kufanya kazi katika kituo fulani hivi cha kurushia matangazo ili mradi akaungane na Harmonize na kumsimamia. Wengi hawakuamini katika yeye, lakini Harmonize aliamini kwamba hii jamaa anaweza kumtoa sehemu moja kwenda nyingine. Urafiki wao umekuwa ni mkubwa na kufanya kazi ikafanyika kwa kuelewana na kufikisha mbali zaidi performance ya Konde Music Worldwide na kuonekana ni moja kati ya recording label kubwa kabisa kuwahi kutokea nchini Tanzania. Tukija kwa Jembe ni Jembe, mfanyabiashara daktari huyu Dr. Sebastian, moja kati ya vijana ambao wana uthubutu, lakini pia ni moja kati ya vijana wenye impact kubwa sana katika jamii. Vijana ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakijitoa na kuhakikisha wanawafahamisha wazi kabisa vijana wengine kwamba kuna uwezekano wa kufanya kazi Hata kama ukiwa nje ya system ambayo wewe umezoeleka. Kwa mfano, yeye ni daktari lakini bado ameungana na Harmonize katika ulimwengu wa burudani na anawekeza na kupiga pesa ndefu zaidi katika mambo tofauti tofauti. Ukija kina Jose wa Mipango vivyo hivyo. Sasa hawa hivi vichwa vyote viko chini katika kumwandaa Harmonize na kusema yes, jamaa anakuja kivingine zaidi. Anakwambia hana muda wa kulala, atalala siku ambayo mashabiki zake watalala, lakini as long as mashabiki zake wako macho na wanatarajia vitu vizuri kutoka kwake, yeye mwenyewe yuko vizuri sana. Wakati ana introduce nyimbo mpya ama wakati anaitambulisha nyimbo mpya ya Morning Call, Chopa TZ kupitia ukurasa wake wa Instagram, nikukumbusha, aliandika kwamba ujio wa Harmonize kwa sasa ni hatari sana. Kama una vingoma vyako jaribu kutoa kipindi ambacho Harmonize anatoa ngoma, kwa sababu ameandaa nyimbo kali zenye ubora na ambazo zinasikilizika. Hivyo huu mwaka I say, chezeni mbali na Harmonize. Na alishawahi kusema pia jembe ni jembe nyuma huko kwamba moja kati ya kitu ambacho anajivunia ni kuwa partner na msanii anayejielewa, anayejitambua na mkali wa misimu yote. Sasa wengi huwa wanaamini kwamba ni maneno ambayo Harmonize anasifiwa tu kwa sababu ni viongozi wake, na ni kweli hakuna mtu yoyote ambaye atasema mimi timu yangu ni mbovu bwana, hapa hamna kitu, msanii wangu chenga. Ina maana hii inaenda kumvunja moyo hata msanii wako mwenyewe. So haya ni maneno ambayo yanamtia nguvu Harmonize na yeye kumfanya rekodi siku hadi siku. Sasa can you imagine Morning Call naambiwa ni nyimbo ambayo imerekodiwa recently, lakini kuna nyimbo kibao ndani ambazo zilitakiwa kutoka, watu wamezipiga chini. Kwa sababu jamani, kila siku unaambiwa ana rekodi, ni kila siku anaandika. Na amekuwa Marekani, ameshoot video na malkia wa Jamaica anaitwa Spice, na wanasema hii sio nyimbo ile ya zamani ya Miss Bantu, no, ni nyimbo mpya ambayo anatarajia kuiachia siku za hivi karibuni. Je, ni lini tutaona hiyo video? Tunasubiri. Lakini pia alikutana na moja kati ya kina dada maarufu pia kutoka Marekani, na ni msanii ambaye anajulikana vizuri kabisa, na amesema inasemekana pia waliingia naye studio. Na moja kati ya kitu ambacho watu wote hawa wanampongeza ni kwamba Harmonize anapokutana na hawa mastaa yuko humble sana, na ni moja kati ya vijana ambao wanaelekezeka na wanasikiliza kupita kawaida. Sasa ni tofauti na hizi mbwembwe maybe tunazoziona mitandaoni, vurugu zake na stuff kama hizo, lakini unaambiwa akikaa na watu ambao wanajua na waheshimu, anajua wanaujua mziki vizuri, anafahamu hustling zao na pale walipofikia, unaambiwa jamaa anakuwa ni moja kati ya vijana wapole kabisa, hujawahi kuwaona. Anakuwa ni mstaarabu kupita kawaida, kitu ambacho kinamfanya waendelee kumpenda na kumheshimu zaidi hata wale mastaa wakubwa ambao wanakutana nao. Wewe ndugu jamaa na rafiki wa Harmonize, endelea kumsubiri kwa sababu ujio wake ameshautangaza kwamba unaweza ukawa ni hatari zaidi kuliko kipindi chote ambacho umewahi kumuona ama umewahi kumsikia. Uzuri ni kwamba ameshajitengenezea fan base ambayo mashabiki zake hata uambie nini kuhusu Harmonize, they always there. Wao muda wote wako pale, yani are always there, yani wanamsubiri Harmonize. So hiki ni kitu kizuri sana kwa mtu maarufu yeyote kutengeneza fan base kubwa ni kitu kizuri kupita kawaida. So hongera kwako Harmonize kuwa na watu ambao ni loyal, ambao unafahamu na unajua wazi kabisa kwamba watakusubiri no matter what, watasubiri hata ipite muda gani, watasubiri ujio wako, watasubiri uwepo wako na kila kitu kuhusu wewe. Ni jambo kubwa sana linalohitaji pongezi za hali ya juu. Hatua TV with you everywhere.